Unaniita boss, tajiri, umepoa, mtu wa maana kabisa, na unajua kabisa kwamba sina hela, ni kamaskini, alafu unaniita boss, tajiri, umepoa, mtu wa maana kabisa. Una maana gani? Eti wewe blaza, una maana gani wewe? Yaani malaika aliyetumwa na Mungu aje aniletee utajiri wangu, anafika anasikia unaniita bosi, tajiri, umepoa, mtu wa maana kabisa. Atanifikiriaje? Anajua mimi tayari kuna malaika mwingine ameshaletea utajiri wangu. Utajiri wake ule anapita nao, anaenda kumpa mtu mwingine. Blaza, mbona unazingua wewe? Unajua kabisa mimi ni maskini, niite maskini, kajamba nani, kahohehahe. Itanisaidia malaika anapopita kuletea utajiri wangu, anajua oh, maskini, hohehahe, wanakuita hivyo. Chukua utajiri wako huu hapa hivi. Hata tunazingua eti tajiri umepoa, mtu wa maana kabisa, na unajua ni maskini. Unataka niwe maskini kila siku, nisipate hizo hela. Unajua mtu kabisa ni libonge, ni nene, halina hela, unalita bosi, tajiri. Malaika anakuja kulipatia hela zake, unalita bosi. Malaika anajua oh, kumbe jamaa chapata hela zake, anajifanyisha tu hapa hivi, anapita na hela zake, anaenda kumpatia Mo, anampatia Bakhresa. Ndio maana Bakhresa ni mwembamba, mdogo mdogo, lakini ni bilionea, ni tajiri. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu riziki za kwetu sisi hapa anapewa Bakhresa, anapewa Mo. Wakina Mo ni wembamba kabisa, lakini ni matajiri. Unajua kwa sababu gani? Mnaita matajiri vimekondeana vyembamba. Malaika anasikia, anajua kumbe hivi bado vimaskini havijajipata bado, anapatia utajiri mwingine. Utajiri watu wengine wamechukua kina Mo, akina Bakhresa. Mwanangu mnazingua maswala ya kuitana tajiri, bosi, umepoa, mtu wa maana kabisa, na unajua sina hela. Nitakuzingua ise. Brother, nitakuzingua. Hai.